Ladies, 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 good morning, good morning, good morning, wherever you are watching from, wherever you are following me, ninakusalimia asubuhi ya leo. Huyu ni anti wako Eunice Ngogoyo. Nimerudi tena kwa sababu kuna mambo nataka tusemesane kama wanawake, na kabla sijaanza topic ya leo, ningetaka tu kukusihi ukubali tu kushare, kulike na kusubscribe channel ya Eunice Ngogoyo Extra, na niko na channel ingine inajiita Eunice Nyambura N ama Tata wa Ngogoyo Extra, that is my main YouTube. Na nimekuja hapa ni kwa sababu ninataka tusemesane. Kwa hivyo ukubali kwanza kushare, kulike na kusubscribe katika hizo channel zote mbili, na ukubali kunifuata na ukubali kufikisha ujumbe kwa watu wengi iwezekanavyo. Asubuhi ya leo nimerudi ni kwa sababu ninapenda ladies, nataka kuongea na ladies wenzangu. I am also a lady, so whatever I'm going to talk here, I am involved. Kile ambacho nitazungumzia hapa, ninazungumza ni kwa sababu pia mimi ni mwanamke mwenzenyu, na ninataka kuzungumzia nini? Mwanamke ukipendwa, kubali kupendeka. Ukipata mtu wa kukupenda, hebu kubali kupendeka. Ukipata mtu wa kukupenda, mtu wa kujua dhamana yako, hebu kubali kupendeka. Ni wanaume wengi hawajui dhamana ya mwanamke. Ni wanawake wengi hawajui ya kwamba wanapendwa, wanafikiriaga tu kupendwa ni kitu cha kawaida. Leo nataka kuongea juu ya kupendwa. Kupendwa namna gani? Mwanamke uko na mume, umepelekwa outing. Ukipelekwa outing, ukifika kule, ebu acha majivuno mengi, wacha maswali mengi kama ya hospitali, kama ya clinic, ulipata mimba lini? Mara ya mwisho kupata period ilikuwa lini? Wacha maswali mengi, wacha kuuliza mume wako maswali mengi, wacha kuuliza mpenzi wako maswali mengi. Saa zingine tuna maswali mengi mpaka tunawaboa wenye wametupeleka. Umenileta hapa hapa, unalipa pesa ngapi? Hapa chai ni pesa mingi sana. Hiyo pesa yote unatumia na mimi ni ya nini? Kuna mahali tunauziwa chai 10 bob. Wacha nikuambie, a lady, you have to raise your standard. Umezoea kupelekwa mahali penye unanunua chai 10 bob. Hapo umepelekwa mahali unanunua chai kikombe moja 500 shillings. You have to add your value. Wacha tu kujiweka tu mahali pale pale tu juu unataka tu kukaa pale chini. Umepelekwa outing, lakini mdomo, maneno mengi kama chiriku. Ili pesa mingi sana unatumia na mimi. Wacha mtu atumie pesa na wewe. Umepelekwa outing bwana, hebu kula, wacha ujinga. Umepelekwa outing, kula, jibambe. Kwa sababu hata usipokula hizo pesa bado zitapata mwingine wafanye ni wakukula. Ukipelekwa outing, menu ikikuja, ebu itisha kile kitu unatamaningi kukula. Si umepelekwa? Ni wewe unalipa, si wewe unalipa. Na mtu ameona ni vizuri akuchukue akupeleke, ameona ni vyema akutoe nyumbani akwambie, oga, jitayarishe, kuna mahali nataka kukupeleka out. Jitayarishe, toka uende. Uende ukiwa kichwa chako kiko juu, umepelekwa outing. Menu ikikuja hapo, ukiletewa menu, hebu chagua kile kitu unajua ya kwamba unakaanga ukikitamani, unauliza utakipata lini, itisha hicho, kwa sababu sio wewe umemshurutisha kukupeleka outing, ni yeye mwenyewe ameona ni vizuri akupeleke outing. Na anakupeleka outing huko kwa nini? Anakupeleka kwa huo mkahawa mkubwa kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba anaweza kulipa. Sasa wewe na mambo yako, ukipelekwa huko, hey, huku unatumia pesa mingi sana, mimi huku siwezi nikakula, chai sijui ni nini, sijui huku kuku ni pesa ngapi. Ebu rarua mama mwenzangu, ukipelekwa rarua bwana, wacha mambo mengi. Ukipelekwa kula, kama ni kuku kula kuku mzima, ingine fungiwa ubebe uende nayo nyumbani. Kwa sababu gani? Amekupeleka huko kwa sababu anajua kwamba anaweza aka-afford kukupeleka kule. Maybe sisi wengine wetu tunatamani kupelekwa lakini hatupelekwi. Lakini umebahatika umepelekwa mahali pale, hebu kula kile unataka kukula, wacha maswali mengi. Wacha speculation. Ati yeye huku unaletanga nani? Huyo mwenye analetanga wachana na yeye, sio yeye ameletwa leo, ni wewe umeletwa. Kwa hivyo huyo wachana na yeye. Huku mnakujanga na nani? Ulijuaje huku? Wacha maswali mengi, alijuaje huko? Mikahawa imetengenezwa ndiposa watu waweze kuenda kukula huko. Usitake kujua kama anaendanga kukula na mtu mwingine. Leo ni wewe umeketia kiti, wewe ndio umekalia hiyo kiti leo. Wachana na hao wengine wenye anapelekango hawako leo. Kwa hivyo wewe ndio unafanya nini? Wewe unatawala. Kwa hivyo kama unafikiria kuna watu wengine wanapelekangwa, wewe na wewe ndio umepelekwa leo, kula kile unaweza fikiria wanaweza kula. Kula.
Wacha kushinda ukijifunga funga. Atushindi hapo ukifungua menu unatafuta the cheapest thing. Mimi ninatafuta the most expensive food. Hiyo ndio ninakula. Mimi sikuambia unipeleke, ni wewe mwenyewe uliona ni unipeleke. Nimezoea madondo, na ndio maana ninasemanga saa zingine lazima tutoe hiyo mambo juu ya akili yetu. Kama umepeleka kuenda, umezoea kwenda kwa kibanda, toa ukibanda ndani yako. Raise your standard, toa ukibanda ndani yako. Umezoea kwenda kuitia madondo chapu, huku si kwa madondo chapu, toa hugishage butoe katika akili zako. Anza kuraise standard yako. Saa zingine mwanaume hata anataka mtu mwenye anafanya ni ana raise standard, na kama mwanaume wako standard yake ni ya juu, hata wewe jaribu kuraise standard yako ndio mfanye nini, ndio mweke za kutoshana. Lakini sasa standard yako ikiwa ya chini, mwanaume wako standard yake ni ya juu, atatafuta mtu mwenye ako na nini, mtu mwenye wanapelekana na yeye, mtu mwenye ako na standard kama yake. Atatafuta mtu mwenye ambaye akienda na yeye anafeel ako comfortable, hana maswali mengi, akiambiwa agiza kitu fulani, hicho ndicho anaagiza, hana time ya maswali mengi, hana swali ya unakujaga huku na nani, hana maswali ya unaleta nani huku, hana maswali ya ulijuaje huku. Mwanaume anatakanga a raise standard. Hata na wewe raise standard yako ndio at least mkuwe nini, ndio mkuwe equal. Amwezi mkakuwa hivi, mwingine yako juu, mwingine yako chini. Hapana, raise standard yako na wewe ufanye nini, at least hiyo standard yako na yeye mfanye nini, mconnect. Haya, jambo lingine nataka kuambia wewe ladies, unaletewa zawadi na mume wako. Mume wako ameenda, amekuja na zawadi, amekununulia perfume, amekununulia kitenge kizuri, anataka kushonesha uvae ukae mzuri. Akifika tu kwa nyumba hivi amekuletea, ama hata amekununulia maua, ni wakati wa Valentine, amekwambia mke wangu, pokea hii ni maua yangu nimekuletea kutoka ndani ya roho yangu kwa sababu ninakupenda. Unaanza maswali, ulikuwa unapelekea nani? Mwenye ulikuwa unapelekea alikataa. Sasa ndio maana umeleta, ndio maana umeona unilete kwa sababu nimekataliwa. My dear girlfriend, my dear woman, anataka kukuadvise. Huyo mtu ameenda amekununulia perfume, huyo mtu ameenda amekununulia maua, huyo mtu ameenda amekununulia kanguo kazuri, amekuletea. Akikuletea unaanza, wewe ukafunga mdomo, unaanza hii nguo ulikuwa unanunulia nani? Sio mimi ulikuwa unanunulia. Kuna mwingine maybe ulikuwa unanunulia ukampelekea, maybe ikakuwa kubwa. Kuna mwingine ulikuwa unanunulia maybe akawa hayuko. Sasa wewe maswali mengi ni ya nini? Umeletewa nguo, chukua nguo vaa. Kwani imejiandika nilikuwa napelekea fulani? Hijajiandika ilikuwa napelekewa mtu fulani. Oh, umeletewa nguo, chukua nguo na shukurani. Rudisha shukurani, unafanya nini? Uvae nguo. Hata kama ni kubwa, peleka kwa fundi apunguze. Ufanye nini? Uvae nguo. Wacha maswali mengi. Ulikuwa unapelekea nani? Si mimi ulikuwa unanunulia. Business yako na huyo mwenye alikuwa ananunuliwa ni gani? Na kwa sababu haumjui na hauna uhakika ako, si uache kushinda ukisema kuna mwingine. Saa zingine sisi ndio tunafanya wanaume wanatafuta mipango ya kando na huku nje. Kwa sababu ya nini? Unamforce kwa yale mambo yenye hayako ni kana kwamba yako. Ulikuwa unapelekea mtu fulani na huyo mtu fulani hayuko, huyo mtu fulani ni wewe. Wewe ndio ulikuwa unapelekewa, unaletewa hiyo zawadi. Na kwa sababu wanaume saa zingine hata unaweza enda ukosee size. Akikuletea panti maybe utavaa hiyo panti uone ni nini, uone ni size kubwa. Akikuletea kitu chenye amekuletea, try to appreciate. Ku appreciate ni kuonyesha ya kwamba umekubali kupendeka. Appreciate hiyo nguo, hata kama ni kubwa, chukua, vaa, umwambie mume wangu ninafurahi kwa sababu umeniletea, hata kama ni kubwa kidogo, tutapeleka kwa fundi ifanye nini, irekebishwe. Hata kama ni kubwa, utamwambia mume wangu, mimi nafanya nguo size hii na hii. Kwa hivyo wakati mwingine ukaenda kuninunulia nguo, enda ununue size fulani fulani, hii ni kubwa kwangu. Kama unafaa size 44, akikuletea 46, mwambie next time ukiniletea niletee size 44, 46 ni kubwa kidogo kwangu. Lakini sio kuchukua unaanza kumrushania, mimi sitaki, kuna mwenye ulikuwa unapelekea, hata sio mimi ulikuwa unanunulia, unawezaje ukaninunulia nguo kubwa? Midomo ndio inafanya tufukuze wanaume katika boma zetu. Wanawake tupunguze midomo tafadhali. Let's learn how to appreciate those men. Wacha tujue jinsi ya kuappreciate hawa wanaume, na tuki appreciate mambo yote itakuwa sawa. Ukiletewa kwa kitu hata kama ni kadogo, nikwambianga hebu jaribu ku appreciate. Ukipelekwa outing, jaribu ku appreciate.
Ukiletewa hata lollipop ya 10 bob, jaribu ku appreciate. Unaonanga mtoto ukimpelekea hata switi ya 1 bob peke yake, huyu mtoto anajua ku appreciate, anafurahi, anakaa karibu na wewe, anakupenda kwa sababu tu ya kitu ya 1 bob. Lakini wewe unapelekewa kitu ya mamia ya pesa, unapelekewa kitu ya maelfu ya pesa, lakini kwa sababu moyo wako hauna shukurani, huwezi ukashukuru. Huwezi. Sasa badala ya kushukuru unaanza kuleta matamshi mabaya, cheche za maneno ambayo hayana mwisho, hayana mwanzo, unaanza kuyaleta ukiachilia, kuyaachilia. Ebu tujifunze kupendeka, tujifunze kupendeka. Hicho kitu ukiletewa appreciate, hata kama ni kidogo namna gani, ukiletewa appreciate. Unajua kwa nini siri ya ku appreciate? Uki appreciate huyo mtu hata akienda atakuja atakuletea kitu kingine kikubwa kuliko hicho. Kwa nini naongea juu ya ku appreciate? Uki appreciate, ukizoea ku appreciate, huyo mtu akienda, hata mahali popote atakapoenda, atakuwa akikufikiria, kwa sababu anajua kuna mtu hata nikimpeleka ka kitu kadogo, anakuanga na moyo wa shukrani, anakuanga na moyo wa kusema asanti. Lakini kila wakati ukiletewa kitu wewe ni kucomplain, hakuna wakati utaona mtu amefanya kitu kizuri. Kwa hivyo hata mume wako ajuangi amefanya kitu kizuri ama amefanya kitu kibaya, kwa sababu amekuzoea wewe wakati wako wote, kila wakati ni kucomplain, kucomplain, kulalamika, ulinifanya hili, ulifanya lile, uliniletea kitu huko unaniletea. Yani wewe kazi yako kila wakati tu ni kulalamika. At least ni vizuri kuwa na moyo wa kuappreciate, kuwa na moyo wa kurudisha shukurani. Umeniletea hiki, nikikuletea kitu nione umeappreciate. Next time nikienda nitakuletea kitu kizuri kuliko kile ambacho nilifanya nini, nilikuletea, kwa sababu umenionyesha kwa nini uko na moyo wa kuappreciate. Nikukupeleka mahali ukale, uanze kucomplain huko ni mahali expensive. Next time nitalower your standard, nitakupeleka kwa kibandaski. Na huko ndio utaenda kufanya nini? Huko ndio utaenda kukula, kwa sababu unataka kukaa kama watu wa kibandaski. Sisemi vibandaski ni mbaya, ni mzuri kwa sababu tunakulanga huko, lakini wakati standard yako inaenda ikiraise, hata na wewe jaribu fanya nini, jaribu hata na wewe uinuke pamoja na hiyo standard yako. Class yako wacha ifanye nini, wacha iinuke. Haya mambo ni mambo yanafanyikanga. Si hatutakaa tu pale chini, mtu anaendanga akiinuka, unaenda ukipanda, ukipanda, ukipanda. Jaribu kuraise standard yako. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mwanamke siku ya leo, ukipelekwa outing kama ni kukula, hebu kula mama. Usijifunge, nyanyua vitu, kaa kitako, kula vitu, kula mali ya mzee. Kula ni kwa sababu ni amefanya nini, amekupeleka. Usiwe na huruma, kula kwa sababu amekupeleka hapo, fanye nini, ukule. Amekupeleka hapo kwa sababu anajua nini anaweza kulipa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anakudhamini wewe kama mke wake. Kwa hivyo akikupeleka, wacha kujifunga, kula mali ya mzee wako, kwa sababu hata usipokula mali ya mzee wako, kuna mwingine atakula. Ninajua kwamba mwanamke, kuna kitu umeshika mahali pale, kuna kitu umeshika siku ya leo. Wacha tufanye haya mambo na utaona ya kwamba hata sisi tutakuwa watu ambao tunafanya nini, tumeheshimika. Tusiwe watu kila wakati ni kucomplain, tusiwe watu kila wakati ni kulalamika. Wacha tuwe na ule moyo wa shukurani. Siku ya leo nitafikisha hapo. Ni mimi Eunice Ngogoyo Extra. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na niko na channel ingine inaitwa Eunice Nyambura N aka Tata wa Ngogoyo. Pia ukubali kushare, kulike na kusubscribe. Hizo channel zote ni zangu mbili. Try to follow me, subscribe and share. Siku ya leo wacha nifikishe hapo. Nawatakia siku njema, siku yenye baraka. Mungu awatangulie unapotoka na unaporudi. Mungu akutangulie na uwe na siku ya baraka. Mubarikiwe sana. Tuonane kesho. Shalom, shalom, shalom.